Naibu Spika, lakini swala lingine lililokuja ni eneo la corona. Watu wengi wamezungumzia corona, kuna namna gani tunafanya. Kwanza mimi niwaondoe waheshimiwa wabunge wasiwasi. Moja ni kwamba kwanza kuna kamati ya rais ambayo inafanya kazi hiyo na inatoa ushauri mzuri sana kwa serikali, na hilo linaendelea vizuri, na hakuna kitu kipya hapa ambacho kimeanzishwa, kwa sababu kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais wetu hayati John Pombe Magufuli akiwa Kagera alitushauri Wizara ya Afya, msipokee vitu lakini msifanye vitu bila kufanya upembuzi yakinifu, na hicho ndicho anachoendeleza rais wetu wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameunda timu maalum ambayo imeundwa na yeye mwenyewe rais, ambayo inasimamia kuendeleza ule makini kuhusu ni nini kinaingia, ni nini kinafanyika kwa ajili ya usalama wa watu wetu. Ameendeleza kuongeza umakini kwenye hilo hilo, na kamati hiyo inashauri vizuri sana kuhakikisha mambo ambayo tunaenda kufanya ni yale ambayo yataboresha usalama wa watu wetu. Amesema Mheshimiwa Gwajima sana jana kwa uchungu mkubwa sana, akionyesha kwamba akiogopa sana kwenye eneo la chanjo. Akiogopa sana. Serikali yetu inajua, na umezungumzia kuhusu chanjo zingine ni mRNA, chanjo zingine ni DNA na chanjo zingine ni vitu gani. Lakini ni ukweli serikali inajua, na ndio maana kuna kamati maalum ya wataalamu wenye maprofesa na watu wengine waliobobea, na wanajua kwamba kuna hizo chanjo ambazo ni RNA na chanjo ambazo ni DNA. Zile za RNA zinaingia kwenye seli, lakini zinasemekana haziendi kwenye nucleus kwa maana ya kugusa DNA. Lakini watu wetu wanaangalia ukweli huo ni wa kiasi gani kabla sisi hatujasema lolote. Ndio maana ya hiyo timu. Lakini kuna zile ambazo ni za DNA ambao wametumia adenovirus, ambao ni virus kutoka kwenye chimpanzee, ambayo wanachukua DNA hiyo ya virus wa corona, alafu wanachanganya na yule adenovirus ambao ni type 5. Unakuta katikati kuna virus huyo wa corona, pembeni na pembeni kuna kuwepo na DNA ambayo anatokana na adenovirus, ndiye anaingizwa, anaingia mpaka kwenye nucleus, alafu baadaye anatengeneza hizo protein. Bado wataalamu wetu, ndio kazi ya maprofesa yetu, na ndio maana rais ameelekeza nguvu zote pale ili wajihakikishie hiyo adenovirus na vitu vingine haina matatizo mengine, kwa sababu tunajua genetic makeup moja, yani ile kinani kimoja hakirepresent kitu kimoja. Unaweza ukasema unataka utengeneze protini hizi, lakini kumbe hiyo sehemu ilikuwa ina uwezo wa kutengeneza protini zingine ambazo zinaweza zikawa na madhara kwa watu wetu. Hiyo timu ndio inafanya kazi hiyo kuhakikisha tunajibu haya maswali, na tuhakikishie kabisa Tanzania, serikali ya Tanzania haibishani na dunia, haikatani na WHO, wala Tanzania haijioni yenyewe ni kisiwa, wala inakubaliana na mambo yote yanayotokea kisayansi na afya katika dunia hii. Lakini ubishani hauko kati ya serikali au wizara na mtu yeyote. Ubishani uko kati ya wanasayansi kuhusu usalama wa kitu tunachoenda kufanya. Kwa hiyo huo ubishani sio kutofautiana, hapana, tunaulizana kisayansi. Unaposema hiki kinaingia kwenye seli hakikuzi DNA, ukizingatia tunajua kwenye eneo la mimea, genetic modified foods. Kwenye genetic modified foods wakati fulani mapapai yalikuwa modified genetically, ikatoa mapapai mwaka wa kwanza, baada ya miaka miwili ikatolewa mapapai lakini hayana mbegu. Kwa hiyo sasa tunajiuliza haya maswali, je, kwa binadamu usalama uko wapi? Lakini tukubaliane kwamba dunia inakoelekea, mwisho wa siku chanjo nyingi baadaye zitakuwa zinatengenezwa na RNA, zinatengenezwa na DNA, na tunaenda mpaka kwenye genetic therapy. Kwa hiyo hatuwezi kukatana na dunia na sayansi iliyopo. Anachofanya amiri yetu jeshi mkuu ni kwamba anataka kuhakikisha hata kama tunakubaliana na dunia, tuhakikishe tuko salama kabisa.